Je, ni mwanamume yupi ambaye hafai kabisa kuongeza mke?
Yani unakusudia kuongeza mke wa pili?
Mke wa pili, wa tatu na wa nne, kwa sababu swala hili la ukiweza limekuwa zito sana upande wa dada zetu. So tunataka kujua labda ni mwanamume gani ambaye huyu kisheria haswa itakuwa huyu haruhusiwi kuoa.
Naam, nafikiri imekuja mahala pazuri kwa sababu kuoa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ni sheria mwanamume kuongeza, na hii ni sheria wanawake lazima waikubali hata iweje, kwa sababu mume kaumbwa, sio kwamba tunasema kwamba mume hatosheki na mke mmoja kama wengine wanavyosema. La, anaweza akatosheka, lakini kama ana uwezo basi anaweza kuoa mke wa pili. Nani hafai kuongeza mke wa pili? Ni mwanamume ambaye si mwadilifu. Uadilifu ukikosekana basi hufai wewe, kwa sababu hutotekeleza uadilifu kule kwa wanawake wengine. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile aya Sura Nisa aliposema mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu, na mkiwa mmeogopa kwamba nyinyi si waadilifu. Unaona kama si mwadilifu, na wanaume wote ukiuliza wakwambia mimi ni mwadilifu, lakini kuna wengi si waadilifu. Uadilifu hapa tunauchanganua kwamba hatusemi masala ya kuwafanyia vitu vya hali ya juu, ile maisha daraja yako, maisha ya umaskini, lakini kwamba huku ni mwadilifu na huku ni mwadilifu. Sisi hatuna njaa kama maswahaba sisi, lakini maswahaba walikuwa waadilifu. Kwa hivyo masala ya kwamba yule anataka hiki na yule anataka hiki, uadilifu ni kuwafanyia kile ambacho kwamba wewe unacho. Kwa hivyo mwanamume ikiwa si mwadilifu, shekhe hafai kuongeza mke mwingine kwa sababu atadhulumu wanawake.